Sawa, Yanga anaondoka na ushindi wa bao 2-0. Wana Yanga bila shaka burudani kabisa. Tuko poa.
Niko poa kabisa, niko poa, yani niko shega. Nimefurahi sana sana kwa sababu ni moja ya nusu fainali ambayo ilikuwa ni ya kibabe. Ni vita ambayo wanaume tumetoka Dar es Salaam na magari 50 kuja kuipambania hapa kiwanja cha Mkwakwani, home ground kabisa. Tumeshuhudia wanayanga wengi wakisafiri na timu, tumeshuhudia hamasa kubwa kutoka kwa msemaji wetu, na kweli tumeona nini maana ya kuhamasisha timu yetu na nini maana ya kuisapoti timu yetu. Kweli bila wanayanga kujazana hii mechi tusingetoboa.
Kuna tukio gani ambalo pengine haukulipenda ama limekuvutia zaidi kwenye mchezo wa leo?
Tukio ambalo mimi nilipambania timu yangu nikafanya kitendo cha kishujaa cha kumwambia Clement Mzize kupaza sauti, akatoe kitambaa ambacho kiliwekwa katika kidude cha kupigia penati. Mzize akaenda kufanya hivyo. Mwisho wa siku tukapata goli hapo hapo. Tulijaribu attempt zaidi ya 9 lakini hatukufanikiwa hata moja. Ametoa tu Mzize, hapo hapo tunapata goli. Jukwaa lote liliniungia, jukwaa lote niwasema kweli niliokota, kwa sababu aliona kitendo cha kishujaa nilichokifanya, kwa sababu niliona Roho Mtakatifu aliniongoza akaniambia kuna kitu pale. Na kweli hata kipindi cha pili niliwaambia hivyo hivyo, katoeni kitambaa ambacho kiliwekwa pembeni ya goli. Wakafanya hivyo tukapata goli la pili. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, mpira wetu una mambo madudu mengi sana na yanaruhusiwa, na shangani kwa nini. Lakini pia though tumekuja Tanga kucheza katika kiwanja hichi, lakini kiwanja hiki kimenisikitisha sana. Mimi ni mzao wa Tanga, mimi ni mwana Tanga, mimi kwetu ni Tanga, lakini naishi Dar es Salaam, Baraka Yanga. Kwa kweli nimeshuhudia kiwanja ambacho kimepoteza ubora. Na kwa nini kimechezeshwa hii hatua ya nusu fainali? Kwa nini kiwanja hiki kimetumika? Kimetunyima magoli mengi sana. Lazima tuulize marekebisho, pesa nyingi zilizotolewa kwa marekebisho ya uwanja huu kweli zimetumika kurekebishia?
Pengine mvua ndio zimechangia kuiona pichi ipo kwenye hali ile.
Hapana, tumeshuhudia uwanja unapaka rangi ya mistari ya kutokea leo uwanjani, akati tumeambiwa kuna hela nyingi zilitolewa kwa ajili ya kurekebisha uwanja huu. Sasa tunajiuliza, mpira wetu, viongozi wetu, zile pesa kweli ambazo ziliwekwa kwa ajili ya kufanya virekebisho viwanja hivi zimetumika?
Inaashiria nini? Tayari mmefika kwenye hatua ya fainali, pengine mnalihitaji taji lenu la pili msimu huu. Kipi unakiona mbele?
Unaambiwaje kwenye nchi? Kombe lolote unaolijua ni mali ya Young Africans. Ukiona kombe lolote kwenye nchi hii, ujue Young Africans ndio mwenye kombe. Kwa hiyo nitalitetea kombe lolote. Mimi ndio bingwa mtetezi wa CRDB, mimi ndio bingwa mtetezi wa NBC, mimi ndio bingwa mtetezi wa Ngao, na nimechukua vikombe vitatu mpaka sasa. Nitachukua vikombe vyote, na naomba, nimepambana kuingia fainali, nimepambana kibabe. Naomba uliyekuwa unanitamani siku nyingi, unadai, unadanganya watu unataka, kumbe unitaki, unafurahi ninavyoendelea kugoma. Sasa tukutane CRDB fainali. Kama mwanaume najua una uwezo wa kumfunga Singida. Ole wako usimfunge Singida, utakuwa umenikimbia wazi. Nataka uje tukutane fainali, mimi na wewe, tuone nani alimkimbia mwenzake.
Kwa unaamini uwezo wa Simba kumfunga Singida upo, wala hakuna wasiwasi?
Upo, najua wanaweza kumfunga Singida. Nataka mfunge Singida aje akutane na mwamba, mwanaume ambaye amewekeza, ana viongozi bora chini ya Engineer Hersi Said, GSM uwekezaji wa maana. Angalia quality ya wachezaji, muone Maxi Mpia Nzengeli work rate yake uwanjani, muangalie leo alichokifanya Mudathiri haya basi, angalia alichokifanya quality kubwa ya Stephane Aziz Ki. Yaani unaona Yanga ni ya tofauti na vilabu vingine vyote Tanzania. Ifike muda tuwe wa kweli wachambuzi. Jemedari, ongea ukweli.
Ni wachambuzi tena?
Wachambuzi wanashindwa kuimwagia maua yake yanayostahili Young Africans. Ongeeni ukweli, hakuna klabu inayofanana na Young Africans kwenye nchi hii, East Africa hii. Sisi tuna compete na Al Ahly huko, tuna compete na Mamelodi, hizo ndio level zetu. Jemedari, tunaomba
Usitaje majina, pengine jumuisha tu wachambuzi. Jumuisha tu.
mimi nakwambiaje, Jemedari ndio mtu ambaye anatusakama sasa. Anatusakama sana. Tunataka tumwambie wewe ni CEO wa JKT au wewe ni chawa wa Makolo? Sasa hao wewe ndio umewaponza wanajeshi wetu. Jeshi letu la kulinda taifa umeliponza wewe. Yaani bila wewe hii mechi mbona ingekuwa fresh, tungemfikiria fikiria.
Kwa hiyo Simba aje.
Lakini kwa sababu yako ndio maana tumemkanda mwanajeshi hapa. Tumemburuza mwanajeshi. Tumempigisha kichulachula mwanajeshi.
Lakini ilikuwa ngumu kidogo kwa namna fulani, ni kama
Ilikuwa ngumu kwa sababu ya mambo ya ulogi nje ya uwanja. Nimeona mavitu kibao.
wamecheza mpira mzuri.
Nikwambie kitu, JKT wana timu nzuri. Kati ya timu ambazo ni nzuri katika ligi yetu, JKT ni mojawapo. Sijui umeelewa, kwa sababu ni timu ambayo ikikutana Simba, Yanga wanatoa mechi ngumu. Lakini kwenye mechi ya leo kuna kitu ambacho wamekifanya hakiko sawa kabisa. Wamedili sana na maandalizi ya nje ya uwanja. Vile vitu vilivyofanyika, Yanga tumekosa nafasi za wazi, open chance zaidi ya 15.
Sio kawaida kwa Young Africans. Kwa tunaona kabisa ni vitu ambavyo sivyo. Lakini niwaambie kitu kimoja, Yanga inafanya vizuri kwa sababu imewekeza. Mpira ni pesa, ukiwekeza utafanya vitu vizuri. Mama Samia anaonekana anafanya kwa sababu anawekeza, anatoa pesa. GSM anaifanya Yanga inaonekana bora kwa sababu anasajili watu wa maana.
Bwana Baraka umetisha. Tukutane Dar es Salaam.
Asante sana.
Msafara kama kawaida.
Nakukumbusha leo nimekunywa chai ya nazi hapa Tanga. Jamani, karibuni Tanga, home sweet home.